Ndugu zangu, unasubiri nini sasa? Kwa sasa hivi kuchukua simu yako ya mkononi na ukaandika King J Media, ukasubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya kuendelea kuifuatilia Penseli katika mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter, Facebook, YouTube, Instagram na kerekere. Langu jina ni Solomon wa Matches. Endelea kufuatilia uione Penseli jinsi ilivyokuwa na utamu ndani yake. Leo ndakupeleka moja kwa moja, endelea kusubscribe hapo chini, uende ukakutane na Madam Nora ambaye amecheza ndani ya Penseli. Nataka kujua Madam Nora alivyokutana na mfalme alifanya nini? Nini kilichukua ndani yake? Mara ya kwanza nakutana na mfalme macho kwa macho, walisema nini? Asante sana, tuongozane.
Sawa, karibu.
Asante.
Nimekupata.
Ndio, shikamoo mfalme.
Marhaba. Ila kwa sasa hebu teremka kwanza chini ubadilishwe mavazi uje tuzungumze. Kuna kijana yuko hapo, alafu mwambie ninamuita.
Na mfalme.
Ni kwa nini mnaniharibia? Hivi kweli unaweza kumpa mdada anapita hapa na nguo aliyovaa? Hakuna mavazi. Kazi yako ni nini? Hebu kambadilishie mavazi, mwambie aje haraka. Safi sana. Nafahamu hapa ni kwa mfalme.
Ndio.
Nimekuita wewe kwa sababu nafahamu utendaji wako wa kazi ni mzuri sana.
Ndio mfalme.
Hapa kwa mfalme tumeibiwa penseli. Nafahamu wewe ni mfanyakazi mzuri sana. Na nimekuita hapa ili nikuelekeze, nikupe kazi. Utakuwa kiongozi wa maaskari wote walioko hapa. Hapa tuna wizi wa penseli.
Ndio.
Penseli imeibiwa. Sasa mimi nimekuita kwa sababu ninafahamu utendaji wako wa kazi na sifa nyingi nimezipata kupitia wewe. Kwa hapa hii himaya ya ufalme na hii penseli imepotea katika mazingira ya kutatanisha. Na penseli wewe kuanzia leo utakuwa kiongozi wa wafanyakazi wote hapa. Ukisikia mtu ananong'oneza tu penseli, kamata mtie ndani. Hakikisha mtu yoyote atakayenong'onezwa kuzungumza penseli, kamata mtie ndani. Tuma maskari mitaani kote, atakayeongea kuhusu penseli, kamata atiwe ndani. Na mfanyakazi yoyote atakayekuletea kiburi, mtie ndani. Akigoma nileteni.
Ndio mfalme.
Tuma maskari mitaani, mtu yoyote atakayezungumza mitaa mizima yote huko akisema neno penseli, kamata, weka ndani. Hiyo ndio kazi yako, na nina imani utaifanya.
Asante mfalme.
Ninashukuru.
Nitafanya kama ulivyoagiza.
Na kama ukiona mtu anakubishia, mfanyakazi yoyote, askari yoyote anabisha, nileteni.
Sawa mfalme. Nitafanya kama ilivyo.
Nimeshukuru.
Asante.
Ni hawa watu wa kazi tunaowataka kama hawa. Kila mtu ataonja ndani mpaka penseli ipatikane.
Kijana wangu vipi? Mbona kama uko na mawazo?
Hapana, niko sawa.
Kweli?
Kweli niko sawa.
Kuna kitu nataka nikuulize. Mwanangu, kuna jambo nataka nikuulize.
Ndiyo mama.
Mbona mfalme ni mkali kiasi hicho? Mnaweza kuishije na mfalme?
Ah, hapana. Hivi kweli umetoka salama kwa mfalme?
Nimetoka salama, lakini jasho. Mbona mfalme anakuwa mkali sana kuhusu penseli? Maana ya penseli ni nini? Mfalme mkali mkali mkali. Na jambo nataka nikuulize, maana ya penseli ni nini?
Mama, kikweli siwezi nikazungumza chochote kuhusu penseli. Sababu mimi hapa sijui penseli ina maana gani. Mfalme ndio anajua penseli maana yake ni nini. Yaani mpaka nimefika hapa hajawahi kuniambia kuhusu penseli.
Umeishi miaka mingapi na mfalme?
Mama, ni muda sana.
Ndio.
Lakini hajawahi eleza mtu yoyote kuhusu penseli. Alafu we mzoe mfalme ndo alivyo. Ni mkali hivyo hivyo. Hajawahi kuwa mpole hata siku na moja. Na hisi kinachomchanganya kabisa ni hiyo penseli.
Mwanangu. Hebu ngoja tujaribu. Tutatoboa.
Ila mama, nikuombe, zingatia mavazi kwa mfalme. Apende ile mavazi uko umevaa.
Vazi gani tena mwanangu?
Mara ya kwanza alikurudisha kubadilisha vazi.
Suruali.
Ndio.
Apendi.
Apende hayo mavazi.
Hiyo ni mara ya kwanza. Kwa mara ya pili nitazoea.
Sawa, zingatia.
Mwanangu, tuamke. Naomba uende ukafanye kazi, yani kazi vizuri. Umesikia?
Sawa.
Si unaona mfalme alivyo? Kafanye ile kazi. Kufikia saa 10 mmemaliza, mmeenda kupumzika.
Sawa, tutakutana mama.
Haya.
Ah.
Nisikilize, mimi ni mdogo wake na mfalme. Hauna kibali cha wewe kunizuia mimi nisionane na mfalme. Wigwaga nalindakaye haha kukutana na mfalme, sawa?
Umemaliza?
Hey.
Nakuuliza, umemaliza?
Nasemaje?
Nitakutia ndani sasa hivi. Sikujui, sina ratiba na wewe. Wala hakuna ratiba yoyote iliyoonyeshwa kwamba wewe unatakiwa kuingia muda huu kuonana na mfalme.
Wewe kama nani humu ndani?
Mimi ndio mwenye sauti ya mwisho.
Hey! Mfalme anachagua mamlaka mapya pasipo kunijuza mimi.
Toka nje. Toka nje.
Mimi ndiye mdogo wake na mfalme.
Nimesema hivi, toka nje.
Mfalme! Mfalme! Tazama bawabu wako anaponifanyia.
Toka nje.
Eh?
Nisikilize kijana, mimi ndio mwenye mamlaka ya mwisho. Mimi ndio mtoa amri. Toka nje. Huna nafasi ya kuongea na mfalme. Uwe ndugu wa mfalme, uwe mtoto wa mfalme. Hapa tunaenda kwa utaratibu. Toka nje. Nitakutia ndani. Toka nje bwana. Kuleta utaratibu hapa, mfalme, mfalme ndugu yako, mfalme baba yangu. Wewe na usije ukarudi hapa bila utaratibu. Mfalme sio wa kuchezea bwana.
Oh, no. Shikamoo.
Marahaba kwema.
Salama, kwema kabisa.
Unaenda wapi?
Naelekea kwa mfalme mara moja kukutana naye.
Mfalme?
Ndiyo.
Mfalme yani ni hivi ninachokuambia Solomoni, mfalme hahitaji kuonana na mtu wa aina yoyote.
Kwani mfalme amekuwaje rafiki yangu? Mambo gani yamekuwa haya? Eh? Lola, tena hapana,
Una appointment? Unaniletea shida. Yaani mlinzi kama ametuona hapa, hapatoshi leo. Naomba uende. Una appointment na mfalme?
sina appointment naye. Naenda kukutana naye tu kuzungumza naye.
Nisikilize anachokuambia Solomoni, mfalme hawezi kuonana na wewe. Hawezi, mfalme amekataa. Solomoni, naomba uende. Usiniletee shida.
Kwani
Angalia mlinzi. Yaani hata hivi nilivyosimama na wewe, mlinzi akiniona hapatoshi leo. Naomba tuende.
ina maana mfalme amefikia hatua hiyo?
Mfalme hahitaji kuonana kabisa na mtu yoyote.
Is this not?
Au kuna lingine?
Hapana, hii sio fair kabisa.
Kwanza unakuja hauna appointment na mfalme, unataka kuonana na mfalme. Mfalme haingiliki kwa hicho.
Sasa sisi tuko hapa kwa ajili yake. Sisi ni wananchi ambao anatuongoza sisi.
Pamoja na hayo, Umekuja bila appointment yoyote. Mimi mwenyewe sina taarifa na wewe. Solomon, naomba usiondoke, unataka kwenda kwa mfalme.
Mimi ni mwananchi wake, natakiwa niende, unajua.
Ndio uje hivi uende ukaonane na mfalme?
Hii ni new style man.
Siku ya leo mfalme hahitaji kuonana na mtu yoyote.
Ina maana mfalme wa wananchi kweli amefikia hatua hii.
Naomba uende. Yaani hata mlinzi kule akiniona, Solomon, unaniletea shida. Mfalme hahitaji. Kwenye listi haupo, unakuja tu nataka nione mfalme. Nje.
Haya bwana, tutafanyaje? Si wanyonge, tutafanyaje?